Mi siwezi kuacha, maana mi ninayempenda kasharudi, na mimi na wewe mpaka kifo.
Ndio unavyosema wajiambia, unijui vizuri.
Yeah.
Yeah, tumeweza.
Yeah.
Kick na snare.
Ha.
Yeah.
Oh,
Mistari haiishi kwenye ubongo, kila siku sitomwaga marai. Tuko safi wala hatuna dongo, japo wanatuchokoza sometimes. Mistari haiishi kwenye ubongo, kila siku sitomwaga marai.
Yeah, yeah.
Tuko safi wala hatuna dongo, japo wanatuchokoza sometimes.
Yeah. Ni vigumu sana kwa hasla kama mimi kutoa hisia zake hata iwe na husu nini. Najipa ujasiri, nguvu na makali ya simba, napita popote njapana au nyembamba. Ukijifanya mtusi basi mimi ni mhutu, mziki chaguo langu wala sikutumwa na mtu. Sifanyii mapaja ya samaki, vichwa vitatu vina thamani ya malaki, au sio? Ndio, ndio. Ukipewa test nusubiri matokeo, utashangaa wewe kuona majibu sio. Jamani, sikiza mwanangu, sikiza. Huu ni mti mkubwa ulojaa matunda na hauna hata miba mpaka dogo.
Da. Haiwezekani. Yaani mimi nafika nyumbani na poa stori zingine. Shangazi, mimi nakufuata wewe, naja kwako vizuri. Tuongee kuhusu hapa nyumbani, kwa nini unataka kutuuzia nyumba yetu? Wategemea sisi tuishi wapi? Na wewe ni kama, yaani wewe ni kama mamangu na babangu, maana mamangu na babangu wote wametangulia. Alafu mimi nakufuata vizuri, wanijia juu. Mimi wanijia juu. Waniita mimi jambazi wakati mwenyewe nimeamua nibadilike. Tena nimekufuata vizuri tena. Alafu mwingine nani huyu naye mjinga mwingine huyu. Kunichanganya tu, kunichanganya watu wanajisikia sio unanitakaje, wewe unanichanganya changanya. Yaani badala wewe ai Dorini. Badala ungekuwa mtu wa kwanza ungana na wifi yako, mje mniangalie kule vizuri. Yaani kumbe hata uenda ungana na rafiki yangu. Mwa wapenzi. Mwa wapenzi. Mwataka kunikomoa mimi ama shida nini? Kwa hiyo mmeamua tuishi hivyo, si ndio? Ah, sawa. Sasa chenye maana nikifanya jema naonekana baya. Sasa wacha nifanye mabaya sasa ndio muone kama mtakuona ni mema. Si mmeamua kama nini? Basi tuamue. Venye mtaenda na mnaobeba mtabeba hivyo hivyo. Mtaniba hivyo na wabeba hivyo hivyo. Sitaki ujinga. Sasa kuanzia saa hii sisikizi la mtu yoyote. Nyumba haiuzwi. Na tena saa hii na wacha ndili napita sasa. Si wameamua. Sawa.
Oh, jua umenifunza
Mambo gani sasa kusukumana sukumana tena?
hivi, kwani nataka kumaanisha kuwa juu kitu yenye naongea?
Naongea nini sasa? Wakati tumeachana vizuri pale, mimi nimeenda zangu, nimerudi zangu ghetto.
Tumeachana nini? Wajua Bizo ametuona pale wakati tumeachana wewe.
Bizo amekuona hapo wakati Bizo yuko gerezani.
Hivyo nataka kumaanisha kuwa hujui kuwa Bizo amekuja, hata huwezi kuja kuniambia kuwa Bizo amekuja wewe.
Ushaanza kutumia bangi, si ndio?
Bana sikiza, ile time yenye tumeachana pale kutoka hivi nikakutana na Bizo. Bizo naye nikamsimamisha nikamwambia, nilimuuliza alikuja saa ngapi na akaniambia eti kuwa Kuna dini alitoka sijui kutoka huko gerezani, akatuona nikikulisha kachiri. Tena tena akaniona tena asubuhi. Hiyo time ilikuwa ni asubuhi, nilikuwa na nguo zingine. Akatuona tena na pale tukiagana pale. Mimi hadi hata sijui mfanye nini.
Wewe, nenda nyumbani ukalale. Leo vitu umeanza kutumia vimeanza kukupeleka mbio wewe, sawa?
Nenda nyumbani nikalala nikafanye nini wewe?
Acha kutumia vitu vyenye wala. Vitakukoroga.
Hivi nikikwambia kuwa Bizo amekuja wanafikiria tu nikuvuta tu bangi, muone.
Wewe Bizo ankuja umemtoa wewe uko gerezani. Ushakuwa askari wewe wa kumtoa gerezani.
Sikiza.
Ushakuwa wakili. Wewe tulia wewe.
Achana na mimi bana.
Wewe tulia wewe. Takupeleka geto sasa hivi.
Huko kwako na siendi. Siendi tena.
Ah, basi tulia. Mambo ya kuja hapa bezi ukijaanza kuongeongea mambo yako, bangi zako venye za kupeleka zitakuja kuponza. Ah, ishia geto. Ishia geto.
Mimi naenda basi, sawa?
Wewe. Wewe.
Au sio? Au sio? Mabeste, mabeste. Yaani nyi wawili mkishikana kumbe ni mabeste. Lakini jamaa, huyu beste yako wewe.
Best yangu sana mbona huyo.
Huu beste yangu hata mimi. Yaani huu nampenda kitu kimoja huu.
Au sio?
Ni karedio, Mbea.
Nikambea kabisa.
Kambea.
Babu.
Babu yako nani?
Tuheshimiane, nini mbea sasa?
Hai, umesikia tara shanza tayari. Mtu yote mbea wewe ukimwambia ukweli lazima atabishana.
Kweli ingekuwa si mbea ungekuwa nyamaza wewe.
Sikiza jomba, aka jamaa unajua kaanza kufyatu. Kuvaa mikofia hiki hizi mikofia mimi naangalia kaanza kufyatu aka jamaa.
Haya. Wewe alafu kuna kitu kimoja hujajua, huyu jamaa ni shobokea. Kwa sababu gani? Ashajua Sulubu kuna uwezekano mkubwa akapigania UMCA huu mtaani.
Alafu wewe ama kofia ficha nini huku ndani?
Kiara.
Okay.
Mimi huyu jamaa huyu jamaa anishobokea kwa sababu anajua mimi nataka awe mwanachini wangu, mimi naweza kuwa MCA. Mimi ninaweza kuwa MCA, na kama sitakuwa MCA basi huyo MCA mimi ndo nitakuwa mwanachini wake, na kama sitakuwa mwanachini wa MCA basi nitakuwa mwanachini wa rafiki yake MCA. Alafu wewe nitakufanya
Mwana chini wa mwana chini.
kwa sababu mbea.
Wewe sikiza wewe. Wewe MCA, wewe mwanachini huo cheki. Wewe hautuhusu sona sasa. Sasa hizo stories za umbea hizo wewe mwanzo unafuata nini hapa?
Wewe mimi nilikuwa napita na wagotea. Oya mwanangu vipi lakini uko mtaani?
Mimi niko sana mbona.
Sikuoni. Na kuona daily mtaani wewe.
Ngoja, mbona mtambee huyu jamaa?
Kwa sababu namuona daily mtaani, huyu jamaa yuaja ghetto ile mida kwa daily.
Makuli.
Yaani siku ni akijua tu bwana Sulubu ashaenda fanya makamuzi akapata kama ni wali na maharagwe, jamaa liko mtaani tayari jamaa hili. Leingiana mapema. Mwanzo tokea Bizo atoke, tokea Bizo atoke. Yeye sijui hata Bizo naye kiatu kabisa.
Tokea Bizo atoke.
Atoke. Bizo liko mtaani, liko mtaani lazunguka zunguka tu kazi kusumbuana sumbuana na demu lake.
Oh, alikuja toka lini Bizo sasa?
Lina siku mbili sasa hii. Sasa hili kwani hili alijakwambia hili si ndo paranga hili.
Nilimwambia, nilikwambia ametoka. Sasa hichi kitumbo tumbo hapa cha bebesha bebesha kwa sababu yeye achapelekwa moto kwa nyumbani.
Haya, umemwona.
Namuona.
Mbea mbeani. Huyu jamaa ni mbea.
Kwa hivyo alijua paka mambo ya kwenu yajua huyu jamaa.
Na sasa kama yajua issue zozote kuhusu yeye, jua ataniletea nyumbani. Kama ataniletea mimi atamletea Bizo. Kwa sababu
Oh, kwa hivyo atanipeana huyu jamaa.
Oh, tuheshimiane tafadhali wewe.
huyu wapenda sana kupeana.
Wewe Sulubu. Wewe Sulubu cheki. Mimi nakuheshimu mazee.
Wapenda kupeana au wapendi kupeana?
Cheki, mimi nakuheshimu tu.
Wapenda kupeana au wapendi kupeana?
Ah, wewe ngoja jibu hilo swali.
Wewe wapeana kwani wewe?
Wewe ni mbea
Ha?
Wewe wapeana.
Si wapeana umbea.
Wewe wapeana kwa hivyo wewe.
Mimi sipeani umbea kama wewe, wewe wapeana.
wewe. Pia wewe ni mbea wewe.
Mimi sipeani, huyu ndio yapeana. Hata wewe pia ukisuba na rafiki yako mazunguka zunguka pamoja. The man, the true man cannot be together with this shobo man.
Ah, huyu jamaa sizunguki naye. Ah, mimi sizunguki na wewe sasa.
Cheki cheki.
The shobo man cannot be.
Utanipeana, nenda.
Chana cheki, chana naye utapumbavu wako naye.
Nenda utanipeana wewe. Wewe utanipeana wewe.
Ah sawa, mfuate mkakae wote wawili.
Nenda zako, kumbe ni mbea wewe. Nitakupunguza mwanzo sikujui jina. Wewe pia nani mbea wewe? Wewe ni mbea. Kwa mwanangu hata usimende zetu. Na wachombea wewe.
Kubwa. Shikamoo mama.
Ah, ndo nimefika hapa lakini naona kuna njia mbili hapa. Sasa sijui nashika ipi? Ya kushoto ama ya kulia? Ah. Mimi niko vizuri. Niko vizuri, mimi nimekuja niko sawa. Ya, nimekuja tumalizane. Si tulisema mida ni hii ndugu yangu. Sasa kumbe ulikuwa umeenda wapi tena? Fanya faster basi, mimi nakusubiri hapa. Hapo nakusubiri. Usiniweke hapo. Hapo hapo.
Jamal.
Hey, niambie.
Poa za masiku.
Safi, kupotea.
Ah, mimi niko. Wafanya nini maeneo huku?
Wapi? Ah, kuna mtu nilikuwa nimekuja kumuona hapa. Lakini naona yaniekaeka sana hapa. Ni kama nitaondoka. Vipi lakini?
Ah, mimi mzima, sijui wewe na familia yako endeleaje huko nyumbani.
Na, mi alhamdulillah naendelea vizuri.
Ah, tunashukuru make pia mimi nyumbani ni hapo next tare.
Na umependeza.
Ah, asante.
Mhm.
Niambie.
Vipi?
Mama endeleaje?
Nashukuru endelea poa, sijui nyinyi nyumbani.
Ah, nyumbani hatuna neno, hata mwenzio nikaoleka ya juzi juzi. Nikatafuta nikaambiwa msafiri umeenda nchi ya nje.
Ah, nilikaa muda kidogo tu lakini nikarudi.
Ah, sawa, karibu nyumbani. Sijui kama tutaenda nyumbani ukapaone.
Vipi wewe, umeolewa?
Si ndio?
Eh? Kisha watoto wangapi sasa hivi?
Ah, bado jamani, lakini karibuni nitakuwa mama kijacho. Hata usijali, usijali kuhusu hilo.
Kweli? Yumo? Ah?
Ah, unajua hata ingekuwa vizuri tungeenda nyumbani. Angalau nikakuandalia chai jioni.
Ni kweli.